Kuota unapaa angani kisha unarudi chini. Habari ya saizi, natumaini wewe ni mzima wa afya kabisa. Hii ni tafsiri ya ndoto za kupaa angani katika ule mtiririko wa ndoto 9. Hii ni sehemu ya tatu ya ndoto ya kupaa angani. Kama hujafollow na kusubscribe channel yetu ya Fikrahuru, fanya hivyo sasa uwe wa kwanza kupata tafsiri ya ndoto zetu. Tunaendelea na sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu, kuota unapaa angani kisha unarudi chini. Maana yake, kuota unapaa juu angani alafu unarudi chini taratibu kuna ashiria mabadiliko katika hali yako ya maisha. Kama ukiota ndoto hii unapaa angani alafu unarudi chini taratibu, ndoto hii inaashiria hali yako ya mabadiliko katika maisha. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana, ni sehemu gani ambayo inabadilika katika maisha yako, kiuchumi au kiroho, au kwa namna gani ambako kunabadilika katika maisha yako. Pia ikiwa ukiota ndoto hii, umeota ndoto hii, inaweza kumaanisha kwamba umepata mafanikio lakini unahisi haja ya kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Ukiota ndoto hii inaweza kumaanisha kwamba umepata mafanikio lakini unahisi haja ya kurudi katika hali yako ya kawaida. Pia ukiota ndoto hii inaweza, ikiwa unarudi chini kwa hofu, yani ukiota ndoto hii kwamba umepanda juu lakini unarudi chini kwa hofu, inaweza kuwa onyo kwamba kuna kitu kinakurudisha nyuma kwenye maendeleo yako. Kwa inabidi uangalie ni nini ambacho kinakurudisha nyuma katika maendeleo yako, wafanyakazi wako, mawazo yako, maamuzi yako, mkeo, mumeo, au ni nini, ndugu, wazazi, ni nini kinakurudisha nyuma katika maendeleo yako. Kama hujafollow channel yetu, kama hujasubscribe, fanya hivyo sasa uwe wa kwanza kupata update ya ndoto zote tutazokupandishia katika channel yetu. See you next time. Bye.